The church na Wakristo, viongozi wote, God is good and all the time. Kuwa hapa leo na kwa kufika mapema, kwa sababu kama singekuwa mapema singesikia the powerful message that Reverend James gave us. In fact, it was quite rejuvenating. Be strong, don't fear. Na sisi najua tuko namna hiyo. Sisi ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. Sisi tuko hapo, ni wale wale katiguo ithuĩ nĩ arĩa tũtangĩenderio guoya nĩma. So Reverend James, asante sana kwa kutukumbusha. Nataka tu kutoa mambo kiasi hapa. Rais William Ruto amekuwa hapa Nyeri yapata wiki mbili zilizopita, akasema nyinyi si ndio mliniweka kwa kiti, mimi naweza achana na nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Mlimsikia akisema hivyo? Akasema nyinyi, yani sisi ndio tulimuweka kwa kiti, kwa hivyo hawezi kutuacha aende akatafute wapumbavu. Si tunajua pahali yako, si tumemwona hata juzi alikuwa pahali, akiwa pale hata Ijumaa akasema wachana na Riggy G na Kalonzo hawana akili, nyinyi ni werevu zaidi, eh? Huku alisema nyinyi ni watu wangu, siwezi kuwaacha niende nikatafuta wapumbavu. Akifika kwa wapumbavu anawaambia nyinyi ni watu mko na akili nyingi sana, wachaneni na wale Kalonzo na Riggy G hawana akili. Unajua, tunajua wakati anatukana hawa, sio hawa wawili anatukana, ni sisi zote anatukana, anasema hatuna akili. Wajua Reverend James, kuna hadithi tulipewa zamani tukiwa vijana wadogo. Fisi alienda akakula mbuzi, walipoisha akakuta hana kitu ya kukula, kaanza kumanga kidogo, hii watoto yake wako hapa sasa, na huyu ananuka kama mbuzi tu, eh? Jameni, ni lazima tujue ni nani huyu tunazungumzia mambo yake, huyu Kasongo huyu. Na you know, I don't understand. Unajua siku hizi anaita mikutano kubwa Ikulu, a sacred state house imekuwa headquarters ya UDA. Eh? Alafu anaambia watu, anaongeleza watu, intelligent people wameketi pale, wengine wanamwambia fire si fire, fire nini? Eh? Wanaambia Rais Ruto ni fire. Na mimi nakubali kwa sababu amesema akiwa pale. Na huyu ndugu yangu Riggy G anatuambia alimpatiza na jina, na hiyo jina likastick Soprano. Ako pale nikamwona akipiga makofi. William Ruto aliposikia watu wake akina Mungatana wanalalamika, hii mazungumzo mnafanya na ODM hatuelewi, sisi ndio watoto wako. Unajua ni wale watoto sasa. Fisi alianza kukula akisema ananuka kama mbuzi. Sisi tunaona kama unatutupa. Akawaambia msiogope, hawa ndugu zangu nazungumza nao wa ODM, kila kitu kiko shwari, tumekubaliana mambo mingi, lakini kuna kiti moja ambacho hawezi guza, Kiti ya rais. Fire sifa yako pale. Amesema ile kiti ambacho haiwezi kuzungumziwa ni ya rais tu. What does that mean? Huyo mtu si ni fire si fire? Eh? Huyo mtu si ni fire si fire? Na Soprano akapiga makofi ati viti ingine yote is up for grabs. Eh? Sasa mimi ningetaka kusema kwa sababu huyu mtu amejawa na uoga, akiona tumeketi hivi ameshikwa na uoga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumzindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC. Kwa sababu William Ruto amejua Kenya imehama. So hakuna njia ingine anaweza fikiria. Hata nishangaa wakati anazungumza yale akiambia watu hakuna viti ingine, kiti yake ndio peke yake, alisema ati atashinda uchaguzi by between 2 and 3 million. You know, if you want to see a man hallucinating, it is William Ruto. Eh? But something surprises me. William Ruto has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wa Kenya, I just want to give you the assurance. As we've been told by Reverend James, be strong, don't fear. Na tumesema tuchukueni kura. Ruto afanye nini? Chivayo akuje, Camargo akuje, Ruto sisi tutakupeleka nyumbani kwa kura zetu. Kwa kura zetu. Kwa sababu this country is tired. We have faced untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. And I want to agree with Senator Wambua. Actually, today, 7 days since that happened, William Ruto is busy gallivanting ati anapeana pesa inaitwa sijui Nyota. Surely, Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Kama Mkristo, ujiulize ni nini hiki kilifanyika. That your officers can throw tear gas canisters to worshippers who included children, women, and the elderly. Surely, I want to agree. The writings are on the wall. We know the story of Nebuchadnezzar. Please prepare to exit State House. Thank you very much, Wakristo wenzangu na Wakenya wenzangu. God bless you.
I want now to call our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa, tumukaribishe. Tumwambiaje? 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 Haya, kuzo.
Msangare, Mulembe, Ngaino Mwega, Indashode. Asanteni sana. Pole nimefika kama nimechelewa. Nimetoka kule Western asubuhi na kwetu ni mbali na hapa. Tuko kwa mpaka wa Kenya na Uganda. Lakini ndugu yetu Riggy G alikuwa amesema leo tuabudu hapa Gitugi, si ndio? Na tunaelekea hadi Nyeri, hadi kule Othaya. Kule tulisikia ya kwamba Wakristo walipigwa wakiwa ndani ya kanisa. Wamama, watoto walipigwa tear gas ndani ya kanisa. Na target kubwa ilikuwa ndugu yetu Riggy G, he was targeted for assassination. Wale walikuwa naye waliona risasi zikifyatuliwa. Na leo tumekuja Mlima Kenya na tunaenda hadi Othaya. Na tumewaambia huyu bwana Kanja, IG na polisi wake, kama mnafikiria mtaguza Riggy G, basi leo tuko Othaya na sote tunaenda Othaya na hatutaogopa. We'll be of good courage kusimama pamoja. Mkiguza Riggy G mmetukuza sisi sote. Kule Ufaransa kulikuwa na walinzi wa mfalme, walikuwa wanaitwa the Musketeers. The Musketeers were the fiercest defenders of the king, and they had a motto: one for all and all for one. That is how we are going to stand together. Toka sasa hadi tukamilishe hii safari tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Mtatuunga mkono jamani? Na hadi tukubaliane, ingawa Mwala anataka kuwa rais, huyu Kalonzo anataka kuwa rais, Riggy G, Karua, Matiang'i, JB, tunajua the sixth president atakuwa ni mmoja, hatutakuwa sote marais. Tutakubaliana vile vile tutoe mmoja. We might be 6 presidential candidates, but the sixth president will be one. Na tumesema tutakubaliana tutoe mmoja apeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Na ni next year, sio mbali. Mkiona yale wameanza kufanya sasa, wakijaribu kutarget viongozi wa upinzani, kujaribu kuwaua vile waliua Gen Z vijana wetu, kuwafuata hadi kanisani, kujaribu kununua viongozi wa upinzani. Na mimi najua kuna wakati mlikuwa na wasiwasi sana, mlikuwa mnaanza kusikia wiki 3 iliyopita ya kwamba huyu Kalonzo ako ananyakuliwa aende upande ule. Wiki jana, wiki hii wamesema sasa ni Wamalwa ndio anaenda sasa. Jana nimekuwa Western, nimewaambia bwana, mimi nilibarikiwa sana chini ya mzee Kibaki. Alitoka mlima huu, aliyechagua ndugu yangu kuwa naibu wake na akanichagua mimi kuwa waziri wake wa haki. And I was the last minister for justice and constitutional affairs kutekeleza katiba hii. Nikapewa nafasi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tena kuwa waziri wa maji, tukajenga Thiba Dam, Kajenga Theta Dam kule Kiambu, tukafanya mambo mengi kwa ulinzi tukiwa na ndugu yangu Matiang'i hapa, na tukafanya mambo mengi ya ugatuzi tukiwa na magavana wenu. Nimewaambia jana mimi sina haja na wizara yoyote ya Bwana Kasongo. Sasa wasimalize muda kunitafuta. Tuko pamoja jamani? Na Reverend James, nimefika kama umeushahubiri. Kutoka kwa JB nimesikia ya kwamba sermon yako leo was about courage. Hii Murang'a ninyi mmepea taifa letu some of the most courageous leaders in the Republic of Kenya. Mashujaa waliopigania uhuru wa kwanza. Amongst the Kapenguria 6 tulikuwa na Bildad Kaggia, si alitoka Murang'a huku. Katika uhuru wa pili tukawa na Kenneth Matiba, tukawa na Rubia. So this nation owes a debt of gratitude to this great county of Murang'a. Na ule uhuru ambao Kaggia alipigania, uhuru ambao Matiba na Rubia walipigania, Masinde Muliro na Jaramogi walipigania, Raila na kina Orengo na kina Paul Muite, kina Karua, kina Gitobu Imanyara walipigania. Kati ya huo uhuru ni uhuru wa kuabudu, uhuru wa fikra, uhuru wa usemi na uhuru wa wewe kwenda popote Kenya hii, uishi pahala popote, ufanye biashara yako, ulime shamba yako, uzae watoto wako wale pahala popote Kenya hii. Hakuna mtu ana haki kukuzuia wewe usiende sehemu ya taifa la Kenya. Kwa hivyo tukisema we are condemning what happened in Othaya, in the house of God, we are saying freedom of worship is one of the most sacred freedoms enshrined in our constitution. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church, and they must respect the freedoms enshrined in our constitution. These freedoms do not depend on the generosity of the state. These freedoms are guaranteed by our constitution. Sisi kuja kuabudu hapa Gitugi sio eti tunategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake aturuhusu tuje hapa. Ni haki ya kikatiba sisi tuje tuabudu na ninyi hapa. Tuko pamoja jamani? So sitaki niseme mengi, nataka niseme ya kwamba hii wiki tumekuwa kwa IEBC. Hii wiki tumeenda kwa polisi, Inspector Generali, na tumekutana na wakubwa wa polisi wote. Sababu ya sisi viongozi hawa wote kwenda kwa IEBC na kwenda kwa walinzi wa ulinzi wa taifa ni sababu tunaingia mwaka wa kura sasa. We are entering the election period. And kuna yale yafanyika 2022. Na sisi wengine tunajua, kama mimi na huyu Matiang'i wa the security sector, tunajua yale yalifanyika, including kushika wakora kutoka Venezuela. Arrests were made, DCI Kinoti. Kuna wale walipatikana wametoka Venezuela na teknolojia ambayo ilikuwa inakuja kuinterfere na kura yetu. Jana nimemsikia ndugu yangu Weta, Farouk Kibet na viongozi wa UDA wamekuwa kule Western Rift Valley. Wanasema eti sisi watu wa upinzani tuachane na IEBC. Eti sisi tunaenda kuharass IEBC. Leo tunataka tuwaambie, we know what happened in 2022. We are not prepared to have another bungled election. Kutoka na wale walifanya printing ya ballot papers kutoka Ugiriki, we know who facilitated, wakitumia Bwana Chebukati. Na ile teknolojia ililetwa hapa, tunajua wale waliohusika kuleta Smartmatics. Na sisi tumesema we will not accept the Venezuelan technology that has been discredited world over. Imetumika Uganda juzi, hizo KIEMS kit failed. Ile demokrasia imefanyika Uganda sio demokrasia tungependa iwe hapa Kenya. That is why tunasema IEBC, you have enough time to correct the mistakes of Bwana Chebukati, to level the playing field for this country to have a free and fair election.
The concerns raised by the opposition must be addressed. We are saying Smartmatics must go. We are saying huyu mtu anaitwa Marjan must go. Ameonekana na Camargo. Huyu JB amekuwa Attorney General, amekuwa waziri, akisema ya kwamba ana ushahidi Bwana Camargo alionekana kwenye ikulu. Ana ushahidi another fraudster Chevayo ameonekana na Bwana Ruto. Tunajua yale wako wanapanga. Mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. So msione tu tunapiga kelele. Usipoziba ufa, wahenga walisema, utajenga nini? Ukuta. Tunajaribu kuziba ufa to correct things. And Bwana Ruto, we have time to do it. Lakini wasipotusikiza, they say the writing is on the wall. So hilo ndio nataka tuseme, tuko pamoja, muendelee kuregister vijana wetu na mshikilie huyu Bwana Riggy G. He is being targeted kabisa. Bwana Riggy G, nimeambiwa Gitugi inamaanisha ile miti inashikilia nyumba. Si huyu ni kama Gitugi? Mumshikilie vizuri. Mushikilie Mama Karua vizuri. Huyu JB, na msiambiwe ni ukabila Karua na Riggy G na huyu jamaa JB Muturi kushikana. Ninyi mliposhikana mkaingiza Ruto, alikuwa Mkikuyu. Sasa anaweza semaje kama leo mnashikana mseme ni Wamalwa ama huyu Kalonzo, hiyo itakuwa ni ukabila? Na kama mnasema ninyi mmewachana naye, inakuwaje ninyi mnakuwa wakabila sasa? Msiogope, mshikane. Mwisho tumekuja hapa mlima huu, hii safari nimetoka Kitale, huko ndio Wamalwa kijana amelazwa, Masinde Muliro. Nimekumbuka ile safari tulikuja. I think Martha Karua was on that trip. Tukija na mzee Kibaki mlima huu, tukiwa na Bi Charity Ngilu na hiyo team, kutoa ile serikali ya 202. Na ile safari ambayo tulitembea pamoja 202, that is the path we want to take. Wakikuyu ninyi mnasema wacha mto ufuate, maji yafuate nini? Mkondo. Ruiru okay? Ruiru okay? Asanteni, Mungu awabariki.